Kwa vitu vikubwa viwili au vitatu. Jambo la kwanza, alitanguliza mbele Qur'ani. Tumemshuhudia akisema, darasa langu la Qur'ani hata kama nikifa, yani yeye ilikuwa kila siku lazima isome Qur'ani juzu moja. Juzu moja lazima isomwe nyumbani kwake. Sasa anatoa usia, anatuambia mimi nikifa, labda nimekufa saa 12, isije ikatokea kwa kufa kwangu hii Qur'ani juzu hii moja ikakosa kusomwa. Niwekeni pembeni, someni juzu moja ya Qur'ani ile ada itimie, anzeni maandalizi ya kunizika. Hiyo ni ibada yake kubwa ya Qur'ani. Na aliwalea watu wanaoitwa matalibul ilmu, watu wenye kutafuta elimu. Ndio mmoja wao ametajwa hapa, Yusuf Ombopa yuko hapa. Ni watu waliolelewa hapa. Watu wengi kutoka Dar es Salaam. Yeye mbali ya kuwa Sheikh Alfani alikuwa anafundisha, lakini yeye Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke yeye alikuwa ndio kama vile yani hostel. Yani yeye ilikuwa ndio anayewatunza wale baadhi ya wenye kusoma, watoka Kongo, watoka wapi, walikuwa wanakaa hapa. Na hii ni mirathi aliyorithi kutoka kwa wazazi wake, akiwemo baba yake Sheikh Ibrahim Kabeke na kaka yake Sheikh Hussein Taufiki Msanga, ambaye ni mwanafunzi mkubwa na khalifa mkubwa wa Sheikh Ibrahim Kabeke. Kwa sababu jioni muda hautoshi kuelezea, huyu mzee Hussein Taufiki mwenye nyumba hii ya jirani hapa ndio alikuwa mwanafunzi mkubwa na khalifa mkubwa wa Sheikh Ibrahim Kabeke. Na Sheikh Ibrahim alipofariki alimwachia yeye kumkabidhi kwamba ile familia yake. Na moja ya ibada yake Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke ni hiyo ulezi, lakini ukarimu, ukarimu, ukarimu ambao umeurithi kutoka nyumbani. Sheikh Dabasa atakuwa ni shahidi hapa kwa mzee Hussein Taufiki. Kama kuna mtu alielelewa alafu akafanikiwa kwa mchana au usiku kula tonge 7 za ugali, huyo ni mwanaume wa shoka. Yusuf yuko hapa. Yaani kikiletwa chakula pale, kuna watu wamekaa chini, wamekaa na mzee pale chini, alafu kuna watu wamepiga goti, alafu kuna watu wamesimama namna. Na huyo mzee Hussein Taufiki alifika mahala kikiletwa chakula, wakiwepo watu kama 15 hivi kwenye chakula, akitoka chumbani anauliza mbona hakuna watu? Sasa watu wote wanakasirika, mzee bwana, yaani hawa 15 bado. Na hiyo ikahamia hapa. Kwa alikuwa Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke alikuwa ni mtu wa Qur'ani, na Mungu akampa bahati. Bahati aliyoipata ni wake zake wawili, Bi Habiba binti Barwani na Bi Khadija binti Ali Kaumo, ambao hawa na wenyewe walikuwa ni makariul Qur'ani, wasomaji mabingwa. Ukiwa barazani unasoma Qur'ani kama darasani pale, ukikosea harfu moja unamsikia mama chumbani anakwambia, wewe Yusufu rudia. Natoa siri kidogo kwa faida tu ya wanafunzi. Katika lile darasa la siku la wiki la juzu moja lile, tulikuwa tuna kitu tunaita kukupuka. Yaani tunataka kwenda kucheza mpira, michezo. Kuna ile ti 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 ya jioni. Sasa mnaona mmalize haraka ili mkasikilize. Sasa Yusuf ndo alikuwa bingwa wa kukupuka. Yaani anaweza akakaa pale akianza ile karaa moja ndani ya dakika 2 kisha fika karaa mwisho kaimaliza. Sasa akiruka herufi moja anamsikia Bi Khadija au Bi Habiba anamwambia Yusufu rudia hapo, rudia, rudia. Yaani kisha mkamata kwamba ameruka. Mungu alimpa bahati hiyo ya kuwa na wanawake pia waliojua Qur'ani, na baadhi yetu sisi wengine tumesomeshwa na wake zake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa aina hiyo aliyoipenda sana Qur'ani. Na yeye alikuwa yuko tayari agombane na mtu yoyote kama atawakorofisha matalibul ilm. Tumeshuhudia mtoto wake, mtoto wa Sheikh Mzee Hussein Tofiki anaitwa Khalifa Tofiki Msanga. Yule Khalifa Tofiki alikuwa ni mtu wa maskhara maskhara sana. Basi alikuwa anaweza akafanya tu utani hivi akaamua sema leo wanafunzi hawakai hapa. Hapo anafunga mlango. Sasa yeye Sheikh akitoka hivi anakuta wanafunzi wamefungiwa mlango. Hilo balaa lake hilo. Na alipotofika sasa mimi ndio wankonongo monkobe mwanankobe. Kwa kweli hizo zama haziwezi kurudi, lakini ilikuwa raha sana zama hizo. Kwa hiyo la pili ambalo lilikuwa ni lake, nasema kwa haraka haraka, Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke alikuwa mpenzi wa Mtume. Alimpenda Mtume kupita kiasi. Hakuna maulidi ambayo alialikwa asihudhurie. Hakuna maulidi, na alikuwa anasema yeye hawezi kwenda maulidi akaikata maulidi. Yaani akienda maulidini lazima afike mwisho kwenye dua. Hata kama mashehe wengine wataondoka, yeye atabaki amalize dua. Na hii ndio nimemuona nayo Sheikh Dabasi, Mungu amlipe kheri, anaishi na mambo kama hayo.
Siku hizi maulidi sisi mashehe ndio wakati mwingine tunaziharibu. Unaalikwa kwenye maulidi, watu wamejiandaa miezi mitatu, afu unafika saa mimi kesho nina kikao na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nataka kutoka. Sasa haitebo ikishaondoka kwenye maulidi, hiyo maulidi ipo tena? Si imekufa. Lakini hawa wazee kwenye maulidi utashangaa. Na kama kuna maulidi hapa nyumbani mtajua tu, mnatumwa chenji kabisa. Miongoni mwa sifa zake ilikuwa pia lazima atunze maulidini. Ilikuwa atunze hizi kaswida yeye, kwa sababu pia alikuwa ni mtu wa madhi. Yeye katika watu ambao walishikana kwenye mambo haya ni pamoja na Mufti Sabiq, mufti aliyopita Sheikh Isa Shaabani Simba. Wakati ule Sheikh Isa yuko Shinyanga na yeye akiwa pale Nzega. Miongoni mwa mashindano ya kaswida ilikuwa ni Shinyanga na Nzega. Kwa hiyo ni mtu ana tarehe kubwa katika viwanja hivyo ya kumpenda Mtume, kummadihi Mtume. Sikwambii kwenye ulezi ilikuwa bahari yake ni nyingine kabisa kwenye ulezi. Na bahati aliyopewa na Mungu ni kwamba kila mtoto aliyemlea alijinasibisha naye. Hakuna mtu aliyolelewa hapa kwa Sheikh Kabeke hakuitwa Kabeke. Yaani yule mtoto alikubali kuitwa Kabeke, na yeye sikupata kumuona Sheikh Kabeke, yani Sheikh Muhammad. Yani wamekuja watu alafu akawatambulisha, huyu ndio mwanangu, huyu mtoto wa dada yangu, huyu mwanafunzi aliyokuja kusoma. Hapana. Yeye akitambulisha wale wote anasema ni wanangu. Miongoni mwa sifa zake hapa mtaani watu wanajua, Sheikh Dabas kaka yetu anajua, mkubwa wetu anajua, mjomba wangu Mzee Risasi anajua. Ilikuwa ikitokea kijana yoyote wa mtaani amefanya makosa akakamatwa na polisi, yeye ndo atakayeenda kumtoa. Yaani mtu yoyote akiwa na matatizo hapa mtaani, hapa mjini, yeye Sheikh Muhammad ndo anayekwenda kumtoa polisi. Sasa sijui watu wa aina hiyo leo wapo au hawapo. Lakini mahaba yake sasa ya kuwapenda ndugu, miongoni mwa watu waliolelewa ni ndugu yangu pale Madebe bin Isa Said Madebe. Na wewe simama bwana. Ndio maana kila hauli na yeye yupo anakuja nyumbani. Kwa hiyo mtu ambaye tunamzungumza na ambaye ametuleta, ametukusanya hapa ni huyo Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, ambaye alikuwa ana bidii kubwa katika ulezi, ana bidii kubwa katika dawa. Ule msikiti wa Nzega mnauona ule, ukienda Nzega, ukipita pale Nzega, maana sisi kwenye familia ukiondoa Ujiji, eneo ambalo sasa tuna nguvu kubwa ni Nzega. Ndio maana huwa nawaambia mashehe wenzangu mimi, maana nina tabu mimi moja, baadhi ya mashehe wa mikoa huona naingilia baadhi ya mikoa yao. Sijui mnanielewa? Ya mfano nikienda hivi, sasa huyu maana anaingilia mikoa yetu. Mimi siingilii. Mzee wetu sisi kakaa Nzega, familia nzima iko Nzega. Sasa naingiliaje? Ule msikiti unaoona pale Nzega, miongoni mwa watu walioasisi na kuujenga, miongoni mwao ni Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Kwa pale ana wanafunzi kupita maelezo. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo ni mtu aliyofanya kazi kubwa katika dini na kazi yake ikaacha athari, ikaacha alama. Na miongoni mwa sifa zake hakuwa mbinafsi. Yeye alipenda kukutangaza wewe hata kama wewe hutaki au huna nafasi hiyo, huna uwezo huo, lakini alikuwa anapenda kuwainua watu. Miongoni mwao walioinuliwa ni Sheikh Dabasi huyo hapo. Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke alikuwa shekhe wa wilaya ya Kigoma mjini. Basi katika mabadiliko makubwa aliyoyafanya Sheikh Kabeke ambayo yatakumbukwa mpaka leo ni kumleta mtu anaitwa shekhe wa kata ya Kitongoni na mtu anaitwa shekhe wa kata ya Rusimbi. Kwa mara ya kwanza shekhe wa kata ya Rusimbi Sheikh Hassan Idi Hassan Kiburwa, shekhe wa kata ya Kitongoni Sheikh Dabasi bin Sheikh Alfani Kiumbe. Lakini mashekhe wengine waliopata bahati katika wakati wake ni yule Sheikh Abbas Idi Noboka, yule Sheikh Ismail Nasoro wa Mwanga. Wale ni katika watu wa mwanzo mwanzo ambao walionja ladha ya mashekhe hawa. Lakini katika upande wa taa na heshima kwa mashekhe, hiyo ndio usiseme. Alikuwa mtu wa aina yake kwa kumpenda shekhe wake. Sheikh Alfani Kiumbe alipendwa na Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke kupita maelezo. Hata Sheikh Muhammad Ibrahim, hata Sheikh Alfani labda anataka kwenda Maka, yeye Sheikh Muhammad hutoa pesa zake kumshindikiza Maka. Nilisho hapa historia ya hija moja hapa. Lakini kuna mwaka miaka ya 80 walikuja Waarabu kutoka Riyadh, Saudi Arabia. Walipokuja hapa Sheikh Muhammad wakaja wanamtaka Sheikh Alfani, na kuna mambo yalitokea mazuri kwa Sheikh Alfani, muda hautoshi kuyaeleza. Wakawa wanamtaka Sheikh Alfani aende Saudia kwenye mkutano wa mashekhe. Huo mkutano haujarudia mpaka leo, una miaka mingi sana. Walipomtaka Sheikh Alfani kwenda, tiketi imeletwa moja.
Basi Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke alisema mimi niko tayari kununua tiketi nyingine ili nimshindikize shekhe wangu. Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke ilikuwa akikosana na mtu yoyote, yule mtu akimfikisha kwa shekhe wake, huo ugomvi unakuwa umefanyaje? Umekwisha. Alimpenda shekhe kupita maelezo. Nakumbuka mimi katika macho yangu ya udogo tumeenda kwenye maulidi yule Mlosi K, tu nani?
Mlusi
Shekhe Ahmad Songoro Mlosi K.
Ahmad Songoro K
Tumeenda maulidini usiku Irshadi, vyoo vyetu vya maeneo yetu ni vyoo vya shimo.
Irshadi
Sasa Sheikh Alfani anataka kwenda adabuni. Yeye Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke anamshindikiza. Kabla hajamshindikiza anamwambia Sheikh subiri kwanza. Sasa Sheikh Alfani akasubiri. Sasa ngoja niingie kwanza. Akaingia kule chooni. Akapanda juu ya choo. Anakipiga ki, ki, ki. Sasa mimi namuuliza Sheikh, mbona sasa Sheikh wangu anataka kwenda kwa sija akadondoka huko? Sasa nikamuuliza ina maana wewe ndio unatakiwa udondoke? La, acha bwana.
na kwa Sinongo hivyo hivyo.
Sheikh alikumbusha kwa mzee Sinongo ilitokea hivyo hivyo. Yaani alimpenda shekhe wake kupita maelezo. Inasemekana katika tarehe tunazopewa alikuwa akienda pale, yani wanataka kutoka. Maka haya maneno tunaeleza watu wameyaona. Yaani ukimuona Sheikh Khalfani lazima Sheikh Umar Himidi atakuwepo, lazima Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke atakuwepo. Sasa inasemekana siku moja wameandaliwa chakula kwa mzee Rashid Lukandamila, na hiyo tarehe inapewa na nani? Na Sheikh Abasi Idi Noboka. Yeye ameshafariki, mimi nibakia hai. Wakati wanakula pale ndani kwa mzee Rashid Lukandamila, Sheikh Alfani alikuwa hakuona vizuri, alidhani ni nyanya mshumaa. Alidhani ni nyanya mshumaa, akaichukua ile akaingiza mdomoni, kumbe ni pilipili. Si mnanielewa? Sasa unaona ucha Mungu, Sheikh Alfani kwa kuheshimu chakula hataki kuitema. Sasa tayari Sheikh Muhammad kamuona na kisha jua kwamba mzee wake kafanyaje, kaumia. Alitoa mkono wake taratibu, anampelekea shekhe wake, shekhe weka hapa. Mswalini Mtume. Wanafunzi wa leo wako wa hivyo? Tena ongea anasema huyu mzee bwana. Kwa hiyo hiyo ni tarehe ni fupi sana. Leo muda umetunyima raha, tungeweza kuwaelezeni kazi na nafasi aliyoifanya Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Alifanya kazi kubwa. Ile gungu unavyoiona, ile gungu, yule mtu anaitwa Sheikh Thabit Sibumwe pale eneo lile la Gungu, ile yote ni kazi aliyofanya Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Qur'ani inasomwa pale ni Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Yeye ndio alikwenda kufundisha pale. Na mpaka leo kituo kile kinaendelea. Na watu watakayesoma pale wote tunasema thawabu zile zinapitia kwanza kwa Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Leo kadhi wa mkoa wa Morogoro ni katika wanafunzi wa pale ambao asili yake ni hapa kwa Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Kwa hiyo tunaposema haya kwenye hauli, maana yake tunaendelea kuonyesha kwamba hatukutoka safari kuja hapa kupoteza muda wetu. Tumekuja hapa kuwatembelea, kuwazuru watu waliofanya kazi. Amenithibitisha Rusaganya. Rusaganya anasema wale mashehe walikuwa na karama. Nikamwambia karama zipi? Anasema siku tunamaliza Ghazali mwaka 73 si 75. Anasema Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke yeye ndo alikuwa ameshika karatasi ya kutangaza. Anasema Sheikh Kabeke akawataja watoto watatu. Wakati wanasoma pale maonyesho mbele ya Sheikh Umar na Sheikh Alfani, Sheikh Kabeke akasema huyu hapa atakwenda Saudia, huyu atakwenda Libya, huyu atakwenda sijui Sudani. Rusaganya, mtu yote ana simu amuulize Rusaganya. Kisa hichi ni wake. Rusaganya anasema ilitokea kama alivyosema. Ilitokea kama alivyosema. Ni mtu alifanya mambo, ni mtu alifanya mambo makubwa, alimrithi shekhe wake. Na katika mambo alikuwa akiyapenda sana yeye, katika dua alizopenda sana alipenda dua inayoitwa Tayyib al-Asma'i, kwa sababu ile alikuwa amehifadhi yote kichwani na alikuwa na uwezo mkubwa wa kuifasiri. Nilifurahi siku moja Sheikh Ismail Habib Makusanya, Mungu amlipe kheri, siku moja anaelezea katika mambo ya wasifu, alieleza hili, nikasema kumbe alikuwa analijua hili. Alikuwa na uwezo mkubwa hii Tayyib al-Asma'i kuifasiri na kadhalika. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa ufupi leo, kwa sababu ya muda hatutakuwa na maneno mengi, lakini tuseme tu kwamba huyu aliyotukusanya hapa alikuwa mwanazuoni, alikuwa mtu abidi mcha Mungu. Na wakati tunaondoka tutaonyesha mahala alipokuwa anakaa, akhir hayatihi, mwisho wa uhai wake. Mungu alimpa nguvu ya macho. Ukipita kule Livingstone anakujua wewe ni nani na unaenda wapi, anakujua na anaweza kukuita.
Fulani kule Livingstone kule. Na yeye ndo ana kisa alichonipa katika mambo ya kutuchekesha. Anasema fedha fedha, Mungu nipe fedha ya Rabbi. Sheikh, unaomba fedha sasa yeye, na mimi fedha ikinifikia, acha kufika kwangu, ije mpaka pale kwenye msikiti wa Waarabu, afu ifanye kama inaelekea tu huku kwangu, alafu irudi zake barabarani iende Livingstone. Anasema Mungu atajua kwamba iliwahi kuelekea kwa Kabeke, Mungu mtume atajua, na Waislamu duniani watajua kwamba ilipata kuelekea. Huo msamiati huo naupenda sana. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya bwana mkubwa huyo ambaye manakibi yake ni ndefu, amefanya mambo makubwa, ameshirikiana mengi na walimu zake Sheikh Alfani na Sheikh Umari, na aliwapenda kwa dhati kabisa. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu mzee wetu na amweke mahala pema peponi. Kwa leo tuishie hapa, lakini niwatambulishe baadhi tu ya watu ambao tumeungana nao. Leo tumeungana na shekhe wetu wa mkoa wa Simiyu. Nimuombe Sheikh Isa Kwezi usimame utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Leo tumeungana na shekhe wetu wa mkoa wa Kilimanjaro, Shekhe Mlewa Shaabani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu bwana tuna tarehe moja mimi na yeye. Tarehe yetu, huyu ni ndugu yangu shakiki, lakini huko BAKWATA makao makuu. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa mteule wa Mufti, na yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu mteule wa Mufti. Yaani Mheshimiwa Mufti ana nafasi 10 za kuwateua wajumbe wake wa halmashauri kuu ya taifa. Yaani tunaitwa jimbo la Mufti. Kwa sababu kwa kawaida Mufti haingii halmashauri, ila yeye anapeleka watu wake mle ndani. Sasa katika hao watu wake sasa mtatutaje sijui chawa au mtatutaje? Ndio mimi na huyu bwana na wenzetu tuliteuliwa tukaingia, tumo mle ndani. Sisi hawa jamaa, Kakonge, hebu simama nawe salimie. Huyu ni mjumbe wa halmashauri mkoa wa Dodoma, anawakilisha mkoa wa Dodoma kwenye halmashauri kuu ya taifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini tukiwa mle, yeye akisimama anatetea mkoa wa Dodoma, mimi nikisimama natetea nchi nzima. Akisimama Mlewa anatetea nchi nzima. Sasa huyu bwana tuko naye karibu sana. Hata uteuzi wetu wa kuwa makaimu shekhe wa mikoa umetokea siku hii, siku moja tukapewa hiyo nafasi. Sasa tukawa ndugu, tumeshibana, na yeye alikuwa na ukaribu mkubwa na mke wangu mkubwa aliyofariki. Lakini wakati mama Mai anafariki, yeye alikuwa na yeye taabani, anaumwa, yuko India. Kwa hiyo tumekuwa tunagombana kila siku, nije, naambia usije, nije, usije, bado unaumwa, nije. Namwakilisha. Hata hii safari amechukua taklifu ya kuchukua ndege kwenda Dar es Salaam, Dar es Salaam kuja hapa, kwa sababu hakuna ndege ya Kilimanjaro kuja hapa. Uwezo wa kupanda basi hawezi. Nimemkataza akashindwa. Sasa mimi nataka waleo nije nione tu dhariha lake lile, nione ile kaburi, basi nimuombee Mungu. Kwa hiyo miongoni mwa kazi tunazofanya tukitoka hapa, wakati tunaenda kupanda miti, tutampitisha pale pia afanye dua katika huyo aliyokuja kumzuru pia. Kwa hiyo tunaye Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro. Lakini bahati nyingine tulionayo, tumefikiwa safari hii na ugeni wa Sheikh Ismail Habibu Makusanya. Naomba kwanza wajumbe wasimame kabla muongozaji wa ugeni. Wote naomba msimame. Wajumbe mnajijua.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aanze mmoja kutaja jina lake. Wa kule.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Sheikh Majaliwa Ibn Masudi, ni Sheikh wa kata ya Shinyanga mjini.
Naitwa Sheikh Ahmad Kanyuguta, mshauri wa Sheikh wa mkoa wa Shinyanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Mwalimu Twaha, imamu wa Masjid Firdaus na mjumbe baraza mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Maalim Ahmed Kai Ahmed, ni mudir Darul Maarif kata ya Shinyanga mjini.
Asante sana. Hao wamekuja na kiongozi yule mmoja tu hakujitambulisha vizuri ile. Huyu ndugu yangu na ni mdogo wa Sheikh Ismail Habibu Makusanya. Huyu ni mtoto wetu, ni kijana wetu, lakini kaka yake pia mwingine yuko kule Zanzibar. Ni watu wetu wa karibu sana hawa. Lakini aliongoza msafara huu ni Sheikh Sudi Katigire, ambaye huyu ni mwanafunzi wa Sheikh Isa Shaabani Simba, na ndio maana mlipompa athiri ya kuhangaika, nyinyi mnatumia simu nini, yeye kateremka kichwani, kwa sababu zile athiri 18 kwa zama zao lazima uzihifadhi. Ni Sheikh wa wilaya na ni mtu ambaye ni mkono wa kulia wa Sheikh wa mkoa. Karibu Sheikh, tusalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwaka huu tuna furaha kubwa, lakini pia tukiwa hapa ameingia mtu ambaye yeye hapa ni kama chumvi vile, Sheikh Msafiri Kitumbo ameshakuja mara nyingi sana, na hapa ni kwao, ni kwake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na huyu, hili jina la kuitwa Kishki limetokea msikiti huo hapo, huyu hapo, huyu wa Waarabu wanaita msikiti wa Ibadi. Ile Kishki, huyu hakuiga Kishki ya sehemu nyingine, huyu alimuiga ni Kishki mwenyewe yule wa Masri. Aliitwa hivyo kwa namna alivyokuwa fasaha wa kueleza mambo. Mwenyezi Mungu ambarikie na Mungu atuhifadhie, Mungu atulindie. Lakini tunao watoto wetu kina Sheikh Manga na Samia, usimameni wote kwa pamoja. Hawa muda ungekuwa umetosha tungewapa tukalewa hapa.
Asalamu alaykum.
Ni wasomaji mabingwa, lakini watu wa kumbadihi Mtume katika viwango vikubwa sana. Tuna wazazi wetu kutoka Nzega, hawa tuwasimamishi, lakini tuna mtoto wetu Hussein bin Mlewa, baba toa salama, amesafiri kutoka Arusha kwa gari mpaka hapa kulifuata jambo hili. Tuna watu wa Mwanza wa kutosha, hawa siwataji sana kwa sababu jambo lenu. Lakini hapa bakti nyingine tulionayo, tunaye mufti wa Istiqama kutoka kule Burundi, Sheikh Fadhil, simama utoe salamu.
Salu ala nabi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maana unajua mtu anaweza akamwangalia mtu hivi akasema, ah, huyu mufti kabisa. Sio tatizo lako umekariri, yani mamufti mpaka wazee mpaka fakihi kama hivi na fimbo yake na nini, ndio akili yako hivyo hivyo. Kuna mtu mmoja aliambiwa bwana Hassan Kabeke, Hassan Jogoo ndio shehe wa mkoa wa Mwanza. Oh, huyu Jogoo alikuwa na ghani kwa Madina. Ala, sasa kughani kwa Madina ndio nakuwa sio shehe wa mkoa. Hizo zama zimepita baba. Huyu mufti mufti kwenye ile taasisi yake kule Burundi. Hata ukiomba mufti mia na yeye mufti kule Burundi huyu hapa. Na sio mufti kwamba amepewa kwa kupendelewa, vitu vipo. Vitu vipo, ukimpa mambo utalewa. Swaleni Mtume. Lakini kwa namna ya pekee mashehe zangu wakata kutoka Mwanza naomba msimame. Na Sheikh Msabaha kwa sababu zile barua barua sijazikubali, msimama kwanza na wewe. Japokuwa wakati kutoa ananitazama, sijazikubali kubali, kwani nishajibu? Sijajibu. Imam na wewe simama bana. Sheikh na wewe simama. Hawa ni mashehe zangu kutoka Mwanza. Mwita simama na wewe. Toeni salamu kwa pamoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini hapa ndani tunaye mama yetu Mama Amina Masenza ambaye ameongoza msafara wa JUWAKITA kutoka Mwanza. Mama Amina Masenza yeye ni mtu aliotaamaki na mambo ya serikali, amekuwa mkuu wa wilaya, amemalizia kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa, ndio amestaafu. Baada ya hapo ndio sisi tukamuona tukasema, mama, kwenye serikali huko umestaafu, lakini huko kwenye dini nafasi yako bado ipo, na tunavyokuona bado unaweza kutembea, unaweza kuchanganya hili na lile ukatushauri. Akakataa, jamani, mimi siwezi, mambo yenu huko mimi siwezi, mnagombana kila siku. Tukamwambia mama, njoo hivyo hivyo, tukigombana wewe usiingilie, lakini wewe njoo tusaidie. Mama akakubali. Hivi tunaye hapa ndani Mama Amina Masenza, RC mstaafu, ndio mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa wa Mwanza. Lakini yuko na binti yetu anaitwa Khadija Liganga ambaye ni kiongozi kwenye kitu kinachoitwa Wanawake Vinara, lakini ni mtu ambaye mwenye harakati nyingi na wako wengi huko, siwezi kuwataja wote. Na safari hii kwa namna ya pekee yuko dada yetu mkubwa Bi Fatma Marzuq, na yeye amekuja, yuko hapo ndani ananisikia. Mungu naye ambarikie. Na nyote nimetambua uwepo wenu, Mungu awalipeni, siwezi kuwataja wote, itakuja kuwa halal badri hapa. Lakini nimeona juisi ya pilipili na hiyo mtoto ana maulidi makubwa. Watu Shinyanga, hebu simameni. Nyote simameni. Hao ni wasaidizi wa karibu wa Sheikh Msafiri. Kama mlisikia maajabu yalitokea hapa Shinyanga ya maulidi moja kuwa na ngamia mbili kwa pamoja, hao ndio waliosababisha na shekhe wao Sheikh Msafiri. Mungu awalipeni kheri. Kwa baada ya yote haya, watoto wetu wa Sheikh Said, nyinyi ni watoto, ni shughuli yenu.
Tunashinda Simba.
Hamna sababu ya kutajwa sana. Lakini yuko mtoto wetu Abu, anaitwa Abu Dardai. Hao ni wanafunzi wetu. Tunaye katibu wa kadhi mkoa wa Mwanza. Na wenyeji mko wengi, walimu zangu kina Shabisi Mtoni. Lakini tunaye katibu mkuu wa UHDO. Hem, simama bana. Wewe unataka una jambo tarehe 10 mwezi wa 12. Toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Hawa tumeanzisha kitu kinaitwa UHDO.
Tunataka kuzungumzia habari ya utalii, utamaduni wa mji mkongwe wa Ujiji, na tutaonyesha nyinyi wageni mliokuja ukongwe wa mji huu. Huu mji una muda mrefu kwa zaidi ya miaka 500 na baadhi ya vitu vya kale vipo. Mfano mkitoka angalieni nyumba hiyo hapo. Hiyo nyumba ni katika nyumba za kale. Hata mkiona shape yake mtakuwa mmefahamu hiyo nyumba hapo. Lakini hapo kuna kitu kilipita huko nyuma miaka 1850 huko na 30, kuna kitu kikaitwa Arabu Kongo na Tanganyika. Watu wengi wanajua ile nyumba ya Watanganyika ile pale iliyoko BAKWATA ya makabila sijui 10, makabila 12 wanajua ile. Lakini iko nyumba ya Arabu Kongo. Lazima ukae na wazee ndio utaijua. Ilikuwa wapi hiyo nyumba? Hii hapa kwenye uwanja mtupu. Hapa kwenye uwanja mtupu ndipo alipokuwa nyumba ya Arabu Kongo. Sasa kama ukaa na wazee huwezi kujua mambo kama haya. Siku moja Butija akapiga picha akaitoa ile nyumba ya mwamba. Sasa ndio nyumba ya Arabu Kongo. Ambia ah, Butija, hiyo habari umepewa na nani? Sasa kama umepewa na mtu katoka Kalemie juzi bwana. Au mtu katoka Ruvumera kuja kukueleza habari za Ujiji, atajuaje bwana? Ehe, kwa hiyo haya mambo ni makubwa na inshallah tarehe 10 mpaka tarehe 15 mwezi wa 12 tutakuwa na jambo hilo la Ujiji Day. Nitumie nafasi kuwaalika nyote muweze kuhudhuria, lakini wenye nafasi tuchangieni, tufanye kitu kizuri. Tunakusudia kualika viongozi wa serikali, tunakusudia kualika watu mbalimbali bila kubagua dini, rangi. Tunataka watu waje hapa tuuzungumzie mji wa Ujiji kwa siku 5, tutengeneze historia kamili nzuri. Na tumesema kila aliyoweza kuitumikia Ujiji akaacha athari, tutaendelea kumtambua. Mwaka huu kuna watu tutakayewatambua. Mfano mwaka kesho tumeshakubaliana watu tutakayewatambua ni Sheikh Alfani Kiumbe ambaye kiumri mwaka kesho atakuwa anatimiza miaka 100 toka kuzaliwa kwake. Kwa katika mambo yatakayofanywa mwaka kesho ni kutaja tarehe nzima ya Sheikh Alfani Kiumbe. Basi niishie hapa na tumuombe Mwenyezi Mungu atukubalie mambo yetu.
Tu umewasahau hao mabwana.
Na wanani? Hawa watu wawili hao wenyeji sana. Labda simameni bwana. Sheikh Mlewa mmepata upendeleo. Sheikh Mlewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia tunaye katibu wa baraza la mashehe Kigoma Mwanza,
Ndio alomwimbia kasida Mama Samia.
lakini yuko
Assalamu alaikum.
mkwe wangu Sheikh Hassan Mchondo. Simama utoe salamu na wewe bwana. Maana nikiacha kutoa hii itakuwa tabu baadaye.
Assalamu alaykum wa barakatuh.
Alafu mkwe na wewe babu toa salamu. Ile chai isogee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jambo. Na yuko Sheikh Yasini, wewe ni mtu wa kale unakuja kila mara huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa nimalize, subirini kwanza, sijawaruhusu kuondoka. Nimalize kwa kuwatambulisha hapa mtaani kwetu tumeishi kwa wema kidugu. Mfano bwana alosimama hapa, sogea hapa bwana. Toa salamu na utaje jina lako kamili.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jina langu naitwa Songoro Ali Mnukwa. Karibuni Kabondo.
Huyu ukisikia Kabondo au Ujiji ya wakati huo ni lazima umtaje Mzee Mnukwa. Mzee Ali Mnukwa kwanza kwa tarehe yake huko nyuma ni katika wazee wale he wa mji huu. Lakini baadaye mwanae Mzee Mnukwa ndio mwenye nyumba hii hapa mnayoiona. Sasa huyu bwana huko nyuma alikuwa kaka yetu sisi. Lakini hapa katikati kajichanganya mwenyewe, kaingia kwenye 18 zetu, kaja kuanguka humu ndani kumchukua mjukuu wa Mzee Risasi. Sasa maana yake sasa hivi akiniona inabidi apige tusbal khairi kubwa, sio ndogo ndogo.
Hujasema sawa, sema tu. Labda nikuazime mic.
Ndio.
Sababu kubwa ya kuja humu ndani
Naam.
wewe huijui, lakini leo nitakukumbusha.
Ndio.
Alisimama hapa mlangoni Khalifa Mwabaizi akasema, Hasani ingia, Huseni ingia, Kiza yuko wapi?
Ndio.
Ingia. Umesikia? Bashiri yuko wapi?
Ingia.
Ingia.
Swala ala nabi.
Songoro ingia. Akafunga mlango.
Ndio.
Swala tumswalie Mtume humo ndani.
Tukamuosha Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Watu wangapi?
Watano.
Mbona hujalisema?
Allah, umeingia sasa.
Na ndio maana nikarudi
Sasa tumalize kwa sababu ya kulifunga jambo letu kwa kumpa Sheikh Dabasi bin Sheikh Alfani Kiumbe. Yeye kwa nafasi yake humu ndani ni mtoto humu ndani kwa sababu ya ile alaka ya Sheikh Alfani na Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, lakini yeye ni mkwe tena humu ndani, sisi ni shemeji yetu. Basi Sheikh, uwanja huu ni wako utakavyoamua.
Jamani, kwanza habari ya hofu ya chai tuiondoe huko ndani, ondoeni. Na naomba nieleweke. Sisi tumekuja hapa kwenye ibada, hii ni ibada. Naomba sana kwa unyenyekevu, habari ya hofu ya njaa, wote tunafungaga Ramadhani. Jambo hatuwezi kuliandaa tulifanye juu juu. Yaani hapa muondoke, sasa mlikuwa kwa Sheikh Kabeke kufanya nini? Mmejua kitu gani? Tuna watu ambao ni wageni, ndio mara yao ya kwanza kuja hapa. Lazima tuwaeleze hapa kuna nini, kuna kitu gani. Si umeelewa? Lakini tumeambiwa anzilu nasa manazilahum, wapeni watu daraja zao. Si umeelewa? Mtu kama Sheikh Sudi ndio mara yake ya kwanza kuondoka na timu ya mkoa kuja hapa. Alafu tunasema tu kwamba sahihi maneno. Hatuwezi katika hiyo. Lazima tumtambue uwepo wake. Hao ndugu zangu wamejitoa, watu wamesafiri. Na bahati nzuri shughuli hii hapa hatumiwi na umri yoyote. Hii shughuli hatumiwi na uli mtu. Yaani wewe mwenyewe kwa mapenzi yako na udugu wako ndio unatoa cha mfukoni, unafunga safari, unakuja. Sasa mtu amefanya yote haya, tupuuze hili jambo. Naomba tusiwe na haraka. Lilotuleta ni hili. Kawaida yetu sisi hapa, anayechoka anateleza kimya kimya. Sasa mimi nitashtuka nitapoona watu wameniishia mbele yangu. Sheikh, karibu, unaweza kusema chochote lakini pia utuombee dua.
Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza nashukuru kupata nafasi hii, mimi ikiwa kama ni mmoja ya watoto wa Sheikh Alfani Kiumbe. Alipofariki nikapewa makamu yake, nimeyashika mie Sheikh Dabas Alfani Kiumbe. Kama alivyosema kuhusiana na Sheikh Muhammad Kabeke, yeye ni mzee wetu, nasema pamoja na kuwa ni kaka, lakini mzee wetu. Tumeishi naye vizuri katika mtaa wa Kabondo. Kama alivyosema Sheikh Hassan kwamba kama kuna tatizo lolote umepatwa na tatizo wewe, lazima aje polisi aje kukutoa, lazima. Mara ya mwisho mtu mmoja anaenda kumtoa, anaenda kumchukulia dhamana, polisi anakuja kumwambia bana, yule aliyomchukulia dhamana mgonjwa wake karibia afe, tafadhali kaivue ile dhamana. Mimi kaivue, sema kaivue. Anaenda kuivua ndio mtu anafariki. Kiasi kwamba ningesema yule angetoroka kaenda dhamana angekamatwa nani?
Yes.
Sheikh Kabeke. Lakini polisi akasema hapana, kaivue ile. Sasa basi nitakalifisha, lakini mimi sitaki kuvua. Kila kaenda akavua, ndio yule mtu akafariki. Kwa hiyo ni mmoja katika watu ambao hatuwezi kuwasahau. Sio hivyo tu, hata mimi nimewakaribia watu watatu. Mke wangu wa kwanza alifariki, nikasema sioi, nikakaa muda mrefu sana bila kuoa. Lakini Sheikh Ibrahim Kabeke akasema hapana, Sheikh basi lazima uoe. Tuko katika hadhara ya Mwanandenda ya Sayyidina Abdul Qadir Jailani, ambaye Sheikh Umar Himidi Mkunda, nataka huyo achukue mtoto wako aoe, lazima amuoe Asha.
Sallallahu.
Nikasema hapa ameenda mitihani. Nikasema, nikamshauri Sheikh, akasema hapana, kwa kweli Asha siwezi kukubali kwa sababu Sheikh Umar yuko naye karibu sana. Sasa matokeo yake nikaja kuoa sasa mimi humu kwake yeye sasa. Sasa mtoto wake Bwana Musa, Mungu mwingi mara pema peponi, akasema Sheikh, sasa mimi nataka uje kuoa nyumbani dada yangu. Akasema inshallah. Nikakuja kumuona, nikamuoa Zubeda Isa Barwani ambaye sasa nimezaa naye watoto wengi.
Alhamdulillah.
Hii ni moja katika faida tena ya Sheikh Kabeke. Kwa hiyo nilikuwa na shughuli huko Utale, lakini nikasema hapana, niendeshe haraka sana ili nije kuwahi hapa. Nikasema kule mtanisamehe, nakimbia tena nije kuwahi hapa kutokana na umuhimu katika nyumba hii. Kwa Sheikh Hussein nani, Sheikh nani Mzee Hussein, hii mtaa wetu wa Kabondo ilikuwa ndio hostel yetu sisi hapa. Mtoto ambaye unasema hakula katika nyumba hii, basi sio mtoto wa Kabondo huyo. Na chakula yake mara nyingi alikuwa pamoja na Sheikh Kabeke, ndio chakula yao pamoja mpaka Sheikh Hussein anafanya nini? Anafariki. Na hii nyumba pia vile vile kama nilivyosikia kwamba vijana wengi sana wamepitia hapa, wengi ambao tunawatambua na wengine ambao wameshakuwa ahera, wamepitia hapa na wamesoma hapa, na vijana kutoka Kongo vile vile, wengine kutoka Kinshasa na kadhalika, wamefikia hapa na wamesoma hapa, wachukua elimu. Wengine ndio mashehe wakubwa sana Kongo, Hii yote ni mmoja ya kazi alizofanya Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie familia hii ambayo inatukusanya kila mwaka hapa, haya yaendelee moja kwa moja. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.
Basi tunamshukuru sana Sheikh Dabasi ambaye ni kaka yetu mkubwa. Mwenyezi Mungu naye amlipe kila la kheri. Na naomba radhi kidogo, kuna watu wawili nilisahau kuwatambulisha. Mheshimiwa Diwani, simama toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu anaitwa Himidi bin Sheikh Omar Himidi Mpunda, na juzi ndio tulikuwa kwenye maulidi yake pale ya mzee wake, na ni diwani anayefanya vizuri sana kwenye kata hii. Basi endeleeni kumwombea Mungu, Mungu amfanyie kheri. Ikiwa anataka kuomba tena, basi ikiwapendeza wananchi wa Kitongoni wamrudishe tena, na Mungu alithibitisha hilo inshallah. Ehe. Lakini huku ndani kina mama, kwa upande wenu nilimsahau mtu ambaye ametusaidia pia sana. Anaitwa Mama Raja au Aladini, yani yeye inaitwa nini ile? Aladini, ambayo yeye ndio amejitolea mambo ya upambaji wote wa shughuli ya hadhara yetu kwa mwaka huu. Yani katoka Mwanza na vifaa vyake vyote kwa ajili ya kuja kuipamba hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu naye ampambe.
Sallallahu ala Sayyidina Muhammad.
Mwisho sio kwa umuhimu, lakini japokuwa anafanya fujo, yuko ndugu yangu ambaye huyu ni khalili wangu. Kuna mtu rafiki afu kuna mtu khalili. Huyu ni khalili wangu. Twaha, simama.
Swala ala nabi.
Basi nimeishia tu hapo. Sitaki kueleza zaidi. Ni mtu ambaye ndiyo tunashirikiana, tunashauriana, na watu wanaweza wakashindwa
Huyo sio mtu, ni Makonde.
Ama watu wanaweza wakashindwa kuniambia jambo lolote hivi, wakipita kwake basi anaweza kunishauri akafanya nini, na wengine wanaweza kunishauri.
Babu, nilikuwa na kumbusho, kuna mtu muhimu umemsahau kumtambulisha, binti yako.
Ndiyo. Nani?
Binti yako.
Nani?
Umeshamtambua binti yako?
Nani? Sheikh sasa kaja na mamangu. Sasa hapa ni kwao. Leteni chai. Leteni chai.